بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Swaleni Mtume. Shekhe wetu na shekhe wangu, wazee wangu wa miono, pamoja na wanafunzi wenzangu na nyote mliohudhuria katika hadhara hii ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uhayikum bitahiyati alislam almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: wama kana an-nasu illa ummatan wahida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupata fursa hii na nafasi hii kubwa ya kusimama mahala kama hapa, mahala ambapo watu wake wamekusanyika kwa kumuenzi mtu ambaye lau si yeye miono isingejua kalimata tauhid, miono na watu wake wasingejua kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo nasema ninayo sharafu kubwa na sharafu nzito ya kuweza kusimama mahala anapokumbukwa mtu kama huyo. Ni sharafu ya hali ya juu kusimama mahala ambapo anakumbukwa mtu ambaye kama watu wa miono watajifakharisha na misikiti waliokuwa nayo, misikiti hiyo ni kwa baraka ya mtu huyu ambaye anakumbukwa leo. Kama watu wa miono na wazigua wa sehemu hii watajisifu na dini ya Uislamu, basi Shekhe Kibwana yeye atakuwa anahusika kwa asilimia zote. Na niwaambie wajukuu wa Sheikh Salim Kibwana, watoto wa shekhe huyu na wanafunzi wa walii huyu, ya kwamba leo hii wametekeleza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alipotoa amri, alipotoa maelekezo ya kwamba wazazi wawili watendewe wema. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Mungu amehukumu kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Mungu mmoja, Na wazazi wawili kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema. Mwenyezi Mungu alipotaja kuwafanyia wazazi wawili wema, hakusema wema wakati wakiwa hai tu, la, mutlaqan, wakiwa wako hai na wakiwa wametangulia mbele za haki. Kwa hivyo leo wanafunzi wa Sheikh Salum Kibwana, wajukuu zake na watu wa Miono wamefanya ihsani inayosemwa ndani ya Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo, kama alivyogusia shekhe ya kwamba pia wamekuwa ni watoto wema, au waladin salihin yad'u lah. Mheshimiwa huyu amefanya mambo makubwa. Tulikuwa hatujui kuchinja mnyama, tulikuwa tukimnyonga mnyama. Yeye amekuja akatufundisha namna ya kuchinja mnyama. Nini tutamlipa mtu huyu? Hakuna cha kumlipa isipokuwa ni kikao, ni vikao kama hivi ambavyo ni vikao vya kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo niseme ya kwamba tendo na jambo mlilolifanya leo ni jambo kubwa, ni jambo zito na ni jambo la kuenziwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya tendo hili, hatowaacheni nyinyi watu wa Sheikh Salum Kibwana, kwa sababu roho ya bwana huyu bado iko hai, roho yake haijakufa, roho yake iko na sisi. Fuyudati zake na baraka zake lazima zitatuenea. Mheshimiwa huyu ambaye leo tumekusanyika kwa ajili yake na ikawa ni sababu ya kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye kikao hiki. Ukisoma historia ya huyu bwana Sheikh Salum Kibwana, yeye alitufanya watu wa Miono kuwa kitu kimoja. Alitufanya watu wa Miono badala ya kuwa hatumtambui Mungu tukamtambua Mungu, hatuswali jamaa tukaswali jamaa. Kwa hiyo bwana huyu alitukusanya kama Waislamu. Kwa ibara nyingine nzuri, Sheikh Kibwana ametukusanya kwenye dini ya Mungu. Lakini dini ya Mungu aliyotukusanya kwayo, dini hiyo inatufunza nini? Inataka nini? Dini hiyo inatuambia hivi ya kwamba sisi watu wa Miono ni ummatan wahida, ni watu wa moja, ni umma mmoja. Na ndiyo maana bwana huyu akatufunza Uislamu, tukajenga misikiti, akawagawa maimamu, na leo tukawa sisi tunajifaharisha na Uislamu. Ni ummatan wahida, kana nnasu ummatan wahida, ni umma mmoja. Kwa hivyo watu wa Miono ni kitu kimoja, ni jamii moja, ni watu wa dini moja.
Na watu wa Miono wasije wakakaa wakadhania ya kwamba hawatokuwa na tofauti za kimtazamo na tofauti za kifikra. Fikra na mitazamo ndiyo maumbile ya mwanadamu, na tofauti hizo za fikra na mitazamo hazituondoi kuwa sisi watu wa Miono ni ummatan wahida, ni umma mmoja, ni umma mmoja, ni jamii moja, ni watu wenye dini moja. Lakini pili, vile vile ilahuhum wahid, Mungu wao ni mmoja. Ukifungua juzuu amma katika sura moja ya sura ndogo ni Suratul Ikhlas au sura ya Qul huwallahu ahad. Angalia yale masomo pale, Mungu anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, sema Mungu anayeabudiwa ni watu wa Miono, ahad, ni Mungu mmoja. Mungu tunayemuabudu hapa Miono ni mmoja. Hakuna Mungu wa kabila fulani wala Mungu wa taifa fulani, ni yule yule mmoja ambaye la sharika la, hana mshirika, ndiye anayeabudiwa ni watu wa Miono. La sharika la, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, wala hafanani na chochote. Ndiyo Mungu anayeabudiwa na watu wa Miono na watu wa Bagamoyo na watu wa Pwani na watu wa Dar es Salaam na watu wa Tanzania na watu wa dunia, wanaabudu Mungu huyo mmoja. Kwa hiyo kumbe hata Mungu wetu ni mmoja. Hatuna sababu ya kupeana majina ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Hakuna sababu ya kunyosheana vidole, hakuna sababu ya kupeana majina. Kumbe sisi ni ummatan wahida, ni umma mmoja na Mungu wetu ni Mungu mmoja. Lakini si hivyo tu, sisi watu wa Miono, mtume wetu ni nani? Ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye leo tumekusanyika tunamsifu hapa, tunamsifu na tunamswalia. Mtume wetu ni mmoja. Anyanyue kidole mtu wa Miono aseme mimi nina mtume mwingine. Hakuna mtume mwingine, ni Muhammad bin Abdullah, ndiye mtume wa watu wa Miono na ndiyo mtume wa Waislamu wote duniani, hawana mtume mwingine. Na kuwepo madhehebu zao hazina maana ya kwamba kila madhehebu ina mtume wake. Mashekhe zangu, baba zangu, kaka zangu, watu wa marika ya kwangu na zaidi ya kwangu, naomba warudi kwenye historia ya Tanzania na Afrika Mashariki. Majumbani mwetu, nyumba nyingi za maustadhi na watu wa kawaida hazikosi msahafu wa Shekhe Abdullahi Al-Farisi, ndivyo sivyo? Tafsiri ya kwanza ya Kiswahili. Nataka niwaambieni watu wa Miono, Kwamba Sheikh Abdullahi Al-Farisi alikuwa ni chief kadhi wa Afrika Mashariki. Sheikh Abdullahi Al-Farisi hakuwa msuni. Tafsiri yake imejaa majumbani mwetu, ndiyo tafsiri yetu. Sheikh Abdullahi Al-Farisi alikuwa muibadhi, lakini sisi watu wa Miono na watu wa Bagamoyo na watu wa Tanga na watu wa Tanzania tumeishi na Sheikh Abdullahi Al-Farisi ni mufti wetu, ni shekhe wetu, tafsiri yake iko kwenye majumba yetu. Idhan, tofauti za kimadhehebu na kimitazamo hazitufanyi asiwe mtume wetu ni mmoja, wala sisi si umma mmoja. Haya, nawapeleka zaidi ya hapo watu wa Miono. Nataka twende Tanga, sitaki twende Dar es Salaam. Nataka twende Tanga moja kwa moja pale mjini. Mkifika Tanga mjini, katika misikiti mikubwa iliyoko katikati ya mji ni msikiti wa Ngamiani pale. Wanaoswali msikiti ule ni Ahlus Sunna wal Jamaa 80%. Imamu wa pale sio Shafi'i wala sio Ahlus Sunna. Imamu wa pale ni Ibadhi, na akiswalisha hafungi mikono, anaachia mikono. Lakini Waislamu wa Tanga wanaswali wala hawana ugomvi na pale, wala hawana matatizo na mahala pale, kuonyesha ya kwamba tofauti ya rai na fikira ndiyo maumbile, na hayo hayatufanyi tugombane, tuvutane, wala tunyosheane vidole. Nataka niondoke moja kwa moja nende Bagamoyo pale mjini. Pale Bagamoyo mjini kuna msikiti wa Mashia. Sisi humu ni watu wa tarika. Tarika ndiyo iliyokuja ikaeneza Uislamu kwa kiasi kikubwa humu. Nani katika sisi watu wa Miono ambaye hamuheshimu Sheikh Muhammad Ramia? Sheikh Mbingu. Nani katika sisi watu wa Miono anyooshe kidole aseme mtu yeye ana ilmu zaidi ya Sheikh Muhammad Ramia? Sheikh Muhammad Ramia kwa miguu yake mitakatifu alikuwa akiingia kwenye msikiti wa Bagamoyo wa Mashia. Ugomvi uko wapi? Matatizo yako wapi? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, nyinyi ni watu wa moja. Enzini umoja mliokuwa nao. Ni fahari watu wanapokuwa kitu kimoja. Enzini mapenzi mliokuwa nayo, watu wanapopendana ni fahari. Enzini mahusiano mazuri mliokuwa nayo. Msikubali adui yakawaingilia katikati yakawachanganya na kuwagawa. Rasuluna wahid, mtume wetu ni mmoja. Na angalia tunavyompenda huyo mtume, tunavyokusanyika kwenye hadhara pasi na ubaguzi wa madhehebu. Tuko kwenye hadhara wote tunapiga goti pamoja, tunapiga madufu pamoja, tunasoma barzanji pamoja. Na nataka niwaambieni, hebu tuweni wawazi na tuweni wa kweli na tumche, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Billahi alaikum, Billahi alaikum, hivi waliowaleteeni fitna kwenye hii miji yenu ya pwani na hii Tanzania yenu ni mashia? Mbona waliowaleteeni fitna mnawatambua? Hivi mashia walikuja wakawaambieni maulidi ni bid'a, ni haram. Billahi alaikum, mashia mbona mko nao kwenye maulidi? Mko nao kwenye zafa. Waliowaharamisheni zafa mbona mnawatambua, hamuwasemi? Hivi mashia walikuja wakasema madufu ni haramu, mbona mko nao kwenye madufu? Mko nao kwenye madufu, mko nao kwenye barzanji, mko nao kwenye vipokeo, kwenye kasida, mko nao kwenye talqin, mko nao kwenye khitma, mko nao kwenye zafa, mko nao kwenye maulidi, mko nao kwenye karamu. Mushkili uko wapi? Nimezungumza katika baadhi ya vikao kwamba hamjawahi kusikia fitna. Kuna watu wanaoitwa mashia wakasema ya kwamba sisi tunafunga leo, kesho ndio wanafunga Waislamu wa Ahlus Sunna. Hakuna. Siku zote Waislamu wa Tanzania, mashia na masuni, wanafunga siku moja, wanafungua siku moja. Viherehere wanaofungua kabla ya Ramadhani, wanaofunga kabla, wanaokwenda kinyume, viherehere hao mnawatambua. Mbona hamuwasemi? Jamani, watambueni maadui zenu waliokuja wakawakufurisha babu zenu humu, wakaambia nyinyi ni makafiri kwa sababu mnasoma Wasilatu Shafi ambayo imesomwa hapa leo na Sheikh wangu. Mkaambiwa nyinyi ni mushirikina. Kwa nini? Kwa sababu mnasoma tawassul. Na kwenye tawassuli hii ya Sheikh Nabahani kuna mahala anasema laulahu ma kunna wala baqina, lau si Mtume Muhammad tusingeumbwa wala tusingebakia. Viherehere hawa wanasema hiyo ni shirki. Kwa hiyo nyinyi watu wa miono ni mushirikina nyinyi, kwa sababu mnasoma Wasilatu Shafi. Mashia mmesoma nao Wasilatu Shafi hapa, ugomvi uko wapi? Waliokuja wakawaharamishieni dua baada ya swala, mkaambiwa ukishamaliza kuswali fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, nendeni mkatafuta, tokeni, nendeni mkatafuta fadhila za Mungu. Leo watu wakimaliza kuswali, yani wametutia tashkik, wametutia shaka. Je, ni kweli baada ya swala tupige Fatiha? Al-Fatiha ipigwe baada ya swala? Je, baada ya swala tulete tasbihi au ni bid'a? Wametutia shaka, wamekuja alafu wakaja wakasema tumekuja kuwafunzeni tauhidi. Yani tauhidi ni baada ya swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, unaokimbia msikiti kama vile una ugomvi na msikiti. Jamani, si mnawajua wale waleteeni fitna hiyo? Fa aina tadhhabun, ndugu zangu, mnakwenda wapi? Mbona mnataka mumfanye rafiki yenu ni adui na adui yenu ndiyo rafiki? Alhamdulillah, nimeswali miono hapa, nimeona baada ya swala inatiwa fatha na dua zinasomwa, lakini hiyo shaka ipo, iko misikiti leo dua hazisomwi.
Leo kuna misikiti haipigwi kunuti ya asubuhi. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait. Kunuti hii, kuna misikiti, kuna watu wamekuja wakatuletea fitna kwenye nchi zetu hizi. Kunuti haifai. Jamani, fitna hii mliletewa ni Mashia. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Msije mkamfanya rafiki yenu mkamtangaza kuwa adui, na mkamfanya adui yenu aliyekuja kukufurisha baba zenu na babu zenu na matendo yenu mnayoyatenda, aliyekuja kuwaambieni kila mnachokifanya ni bid'a. Wao kila kitu ni bid'a, Sheikh. Madufu ni bid'a, maulidi ni bid'a, kucheza zafa ni bid'a, khitma ni bid'a, talqini ni bid'a. Yani ukishazika uzika kama vile umemfukia mtu ha? Ufukie dakika mbili umeondoka, basi hakuna kitu. Ndugu zangu, mtume wenu ni mmoja, hamna mitume wawili. Kama mnavyompenda mtume ndivyo madhehebu nyingine zinavyompenda mtume na kumuheshimu mtume. Mnamtambua nyinyi ambaye hamuheshimu mtume wala hana habari na mtume, mnamtambua. Na shekhe wa watu hao amewahi kutamka, shekhe wao huyo amewahi kutamka wakati ana bakora yake akasema, inna asaya hadhihi, fimbo yangu hii ni bora kuliko Muhammad ibn Abdullah. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Fimbo yangu hii ni bora kuliko Muhammad. Kwa nini? Muhammad ameshakufa. Fimbo yangu hii naitumia, natembelea, akitokea nyoka namuua kwa hii fimbo. Muhammad amekufa, yuko pale. Ndugu zangu, sisi ni umma mmoja, mtume wetu ni mmoja, Qur'anuna wahid, kitabu chetu ni Qur'ani ni moja. Inaanza Suratul Fatiha inaishilia qul a'udhu birabbin nas, juzuu zake ni 30. Ndiyo Qur'ani ya Waislamu wote. Waislamu hao wote nguzo zao za dini ni moja. Uwe ni Sunni, uwe ni Ibadhi, uwe ni Shia, uwe ni nani, nguzo yako ya kwanza ni shahada mbili: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waislamu wote wana shahada mbili. Waislamu wote wana swala tano, na alhamdulillah wakiswali Waislamu wote wanakoelekea ni Makkatal Mukarrama, ni kwenye Alkaaba takatifu, kibla chao kimoja. Juzi hapa mahujaji walikuwa wako hija, wameswali swala ya Ijumaa kabla ya kwenda Arafa. Madhehebu zote za Kiislamu zimeswali Makka nyuma ya imamu mmoja. Madhehebu zote za Kiislamu, wote Waislamu pale Makka wameswali swala ya Aljumua kabla ya kwenda Arafa nyuma ya imamu mmoja. Sasa lipi linawezekana kule Makka Waislamu wote waswali nyuma ya imamu mmoja, sisi huku tushinde kukaa kwenye jalsa moja, kwenye kikao kimoja. Kwa lipi? Swala moja, hija moja. Sijawahi kusikia kuna Arafa ya madhehebu fulani. Arafa ni moja, hatuna Arafa sita wala mbili. Ndugu zangu, Shekhe Kibwana huyu aliwakusanya watu wa Miono chini ya kalimata tauhid, chini ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Aliwakusanya watu wa Miono chini ya dini ya Mungu. Dini ya Mungu siku zote inawalingania watu wakae pamoja, inawalingania watu wapendane, inawalingania watu wakae kwa amani, inawalingania watu wasikilizane, waoneane huruma, wapendane, washirikiane. Anaponyanyuka mtu akajaribu kuugawa umma wa Kiislamu, kuugawa umma wa Miono, huyo ima hajauelewa Uislamu au hajatambua nia ya Shekhe Kibwana ya kuleta Uislamu. Shekhe Kibwana hakuleta Uislamu Miono watu wagombane, alileta Uislamu wa Mtume Muhammad, nao ni Uislamu wa kupendana, wa kushikamana, wa kuelewana. Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa baraka za kikao hiki cha Mtume Muhammad na kwa baraka za swalawatu hizi alizoswaliwa Mtume Muhammad na kwa baraka ya Qur'an iliyosoma mahala hapa, Mwenyezi Mungu nakuomba thawabu za kikao hizi, thawabu za kikao hiki uzipeleke kwa Sheikh Salum Kibwana. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya kikao cha Mtume, kaburi la Sheikh Kibwana ulitie nuru ya Qur'an. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka ya kikao hiki, nawir qabrahu binuri Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu, kaburi la Sheikh Salum Kibwana litie nuru ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Sheikh Salum Kibwana ni mtu aliwafanya watu wa Miono washikamane, na kuomba ya Rabbal Alamin, kwa baraka kikao hiki iwe ni sababu ya watu wa Miono kushikamana. Mwenyezi Mungu nakuomba, bwana huyu wali huyu mkubwa na mtu aliyeutumikia Uislamu, malengo yake ilikuwa ni watu wapendane, washikamane, waelewane. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka kikao hiki iwe ni sababu ya sisi watu wa Miono kupendana na kushikamana na kuelewana. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya mambo mazuri yaliyofanywa hapa, Mwenyezi Mungu lete neema na baraka kwa mji wa Miono. Mwenyezi Mungu, mji huu kila anayeukusudia ubaya, kila anayeukusudia shari, Mwenyezi Mungu shari yake isifike na isambaratike. Mwenyezi Mungu, mji huu wa Miono uupe amani, uupe utulivu, uupe maendeleo, na watu wake wafanye ni wasomi na watu wenye ilmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Na naomba msamaha kwa sababu nilikuwa nimekasirika kidogo. Asanteni sana.